Matatizo ya maji hapa ya Madogo. Nimesikia kuna matatizo hata Hola, kuna matatizo ya maji. Gariseni maji, Ngao maji, Kipini maji, Bangale maji, Waldena maji. Yaani hakuna mahali hakuna malalamishi ya nini. Na mimi pia nina malalamishi yangu, kwa sababu kwa residence ya governor hakuna maji. Hata mimi nina malalamishi yangu. Kwangu hata leo asubuhi nilipofika nikawa hakuna maji ya kuoga, lakini nilipoambiwa jana kwamba hakuna maji nilioga Malindi ndio nikaja. Ili tatizo la maji sisi nafikiria mnaliaddress tofauti. Nyinyi mnaweka lawama kwa governor, ambayo sivyo kulingana na mimi. Hapa Madogo hii kulikuwa na matatizo ya maji tokea mbeleni. Tukachunguza ikawa kumbe Madogo inaraniwa na Garissa. Bili yetu inaenda Garissa, sisi tunaingojea, tunakuta kumbe imepita muda tumekatiwa maji. Tukasema tujitoe. Tukakata Garissa tukaweka sola. Tukashikana na WASREB kwa sababu ya distribution na nini. Sasa tunajenga tank hapa, ndio tunakuja kufungua hapa. Elevated tank tunakuja kuifungua hapa. Mimi nimekuja lakini siendi. Nikimaliza hii sherehe niko huku tu. Tanzia Mbalambala huko nisikize matatizo na kulaunch miradi, nije ni launch ile soko ya nani pale ya Kichinjio, ni launch barabara, yani ni kulaunch ni launch mpaka nimalize Tana hii sehemu. Niingie Galole, niingie kule Garseni mpaka tumalize Tana. Hakuna kazi nyingine nafanya. So tuko na nyinyi hapa. Siendi. Mi siendi. Lakini wakati tunafanya hizo hatufanyi peke yetu. Water Sector Trust Fund tuko nao, WASREB tuko nao, TAWASCO tuko nao, Coast Water wao inaitwa ni siku hizi wamejipatia jina kubwa, sijui authority tuko nao. Tunajaribu kuaddress matatizo ya maji ya Tana River. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Yaani tumepitwa na wakati. Population isha grow, demand imekuwa kubwa, sisi ndio tunakuja kuanza nyuma. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Mheshimiwa Mungatana, mimi na wewe tumechunguza shida ya Tana na tukasema serikali kuu haijawahi kuweka miradi ya nguvu Tana. Shida iko kwa serikali. Na mimi Mheshimiwa Mungatana umeongea hapa, ukaongea mambo ya national government ya barabara na mambo mengine. Mimi nikiongea mambo ya national government nasemekana nimepiga Ruto. Wewe umeongea, wewe si ushapiga Ruto? Mwelewe, governor au county government is not an opposition party. County government is not an opposition party. As a politician, I have a right to speak on behalf of the people. Sasa mimi nikikosoa kwamba national government imetunyima hizo miaka zote, watu wengine wanaambia Ruto leo umechapwa ajabu. Na Mungatana hapa amechapa national government ya ajabu. Ukweli wa mambo, national government haijawahi kufanya miradi ya dhati katika Tana kututoa kwa hii shida. Ule mradi wa Bura itakuwa wa kwanza, na itatusaidia sana kusambaza maji mpaka Hola ambayo ni municipality. Yaani kulingana na utafiti, Hola municipality haiwezi kujitosheleza kwa maji mpaka mradi wa Bura uishe ndio maji ifike wapi? Mnanielewa nyinyi watu? Lakini nyinyi mkianza kabisa governor, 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 governor huyu jamani anang'ang'ana we. Governor anachapa kazi bwana.
Mimi nachapa bwana. Haki ya Mungu. Mimi najielewa bwana. Mimi nachapa kazi. Sasa hizi shida mmeleta tutazishughulikia tu. Lakini ukweli wa mambo ndio huo. Tunajaribu sasa hapa nimewaambia tuna mipango ya Gariseni, tuna mipango ya Tarasaa Ngao, tuna mipango ya Bura hiyo ambayo tunashirikiana na national government, tuna mipango ya Madogo. Hizi siku chache tutakuwa hapa.